Haleluya, wana na binti za Mungu. Kwa mara nyingine tena ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye. Leo tena kama ilivyo kawaida yetu nawaletea somo ambalo kwa leo tutakuwa na somo linalosema namna ambavyo Mungu anaweza kubadilisha sherehe kuwa maombolezo. Namna ambavyo sherehe yako inaweza kugeuka na kuwa maombolezo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tuna sherehe nyingi, tuna shughuli nyingi ambazo tunazifanya kwa ajili ya kufurahia. Tunafurahia harusi, tunafurahia birthday, tunafurahia send off na shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa ni njema kwa kweli. Lakini kitu kimoja nataka kuonya ni kwamba kuna jambo maandalizi katika hizi sherehe zinaweza zikafanya sherehe yako kugeuka na kuwa maombolezo, kwa maana kwamba zinaweza zikageuka kuwa majuto baadaye. Na ni namna gani jambo hili linaweza likatokea? Jambo hili kwa mfano katika harusi yako, birthday au send off, linaweza likatokea kutokana na jinsi unavyoiandaa hiyo sherehe yako. Unaweza kuiandaa sherehe ambapo matokeo yake uko ukumbini au katika eneo lolote mtakaloenda kufanyia, basi unakuta huko kumefanyika zinaa, huko kumefanyika ulevi, huko kumefanyika mambo ambayo yanaibua tamaa, kuvaa mavazi ya aibu, kufanya vitendo ambavyo havifai mbele ya watu ambao unawaheshimu, kwa mfano wazazi na mambo kama hayo. Siku hizi kuna ma MC wapumbavu wanaelekeza mambo ya kijinga ukumbini mbele ya wazazi. Yani mambo ambayo ni ya chumbani wanayaleta ukumbini, ujinga kabisa. Nyie ma MC wa namna hivyo ni wapumbavu, na nataka kuwaonya kwamba wewe mwenye sherehe yako, unapotaka kuandaa sherehe yako, hakikisha kwamba unaisimamia na unaweka msimamo thabiti kwamba sherehe yako unataka iwe namna gani, ili kwamba usije ukaitia unajisi na Mungu akaigeuza kwa uchungu. Kwa sababu unaweza tumeona matukio kadhaa mengi tu ambayo sherehe inatoka kwanza kwenye sherehe, lakini baadaye watu wanaenda, unakuta kunatokea ajali, watu wengi wanakufa, bibi harusi anakufa au bwana harusi anakufa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika hiyo sherehe yenu mliendekeza dhambi, mliitengeneza sherehe katika hali ya kuifanya dhambi, uzinzi, ulevi, tamaa na mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu, kucheza miziki na matendo ya aibu kabisa mbele za watu. Kwa hivyo wewe unayeandaa sherehe yako, mimi nataka nikuonye kwamba weka msimamo kwamba sherehe yako unataka iweje, kwa sababu mwingine anaweza kusema kwamba mimi sherehe siisimamii mimi, wanaandaa watu wengine ambao wanakuwa wananisapoti. Hapana, acha upumbavu na ujinga, kwa sababu wewe sherehe hiyo ni ya kwako, you have control. Unaweza kuelekeza kwamba kamati ifanye nini na nini isifanye. Sasa ukiwa mnafiki, hutaki kueleza msimamo wako kwamba unataka sherehe yako iweje, ndio sherehe yako inatiwa unajisi. Sherehe yako inafanywa kuwa sababu ya dhambi, sababu ya uzinzi, sababu ya ulevi, sababu ya tamaa mbaya, sababu ya matendo ya aibu mbele za wazazi au watu wengine tunaowaheshimu. Kwa hiyo weka msimamo kwamba mimi sherehe yangu sitaki ulevi, sherehe yangu sitaki iandaliwe katika mahali ya ku attract zinaa. Kwa hiyo hilo jambo ulizingatie sana. Na unaweza ukasema kwamba pengine ni shetani, lakini ni sawa, shetani anaweza kufanya kwa sababu anaweza kuona mwanya, anaweza kuona mwanya katika hilo. Lakini hata Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Amosi kwamba nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio, nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa, nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Hii ni Mungu mwenyewe ambapo anakuwa amechukizwa na mambo maovu na anasema kitakachowapata hao waliosababisha mambo ya uovu. Kwa hiyo jihadhari unapoandaa sherehe yako, unapoandaa birthday, siku ya kuzaliwa, unapoandaa harusi, unapoandaa send off, hakikisha kwamba inafanyika katika hali ya utakatifu. Na Bwana Mungu akubariki.